Nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kuniwezesha kuyafanya haya ambayo ninayoyafanya. Ninaamini ni uwezo wake na rehema zake kwa mujibu wa imani yangu. Leo nipo Kahama, no, nipo Shinyanga. Niliwasili jana Shinyanga na leo tena nipo Shinyanga. Moja ya madhumuni ya kuja Shinyanga ambayo ni muhimu sana kwangu ilikuwa ni kutembelea kaburi la mwanachuoni, mzee wangu, rafiki yangu, mwalimu wangu, Mufti Isa Shaban Simba. Nimeumia sana, lakini hakuna jinsi. Sisi ni lazima tumshukuru Mungu kutokana na kile ambacho Mungu amekitekeleza. Kila nafsi itaonja umauti. Ni safari ambayo haizoeleki, lakini inaumia sana. Kwa nini nimetoka Kigoma nimekuja Shinyanga? Wakati natoka Dar es Salaam nilitia nia nitakwenda Shinyanga. Na sababu ya kutia nia kwenda Shinyanga ni mambo mawili muhimu. Kwanza ni kauli ya Mufti ilithibiti kwangu. Aliniambia utashinda nikiwa sipo. Hiyo kauli ya kwanza naikumbuka. Akaniambia naamini una akili madhubuti lakini utashinda, lakini bahati mbaya mimi nitakuwa sipo. Na kweli nilivyomaliza tafiti yangu Mufti hakuwa yupo. Alikuwa kashaondoka katika sura ya dunia. Mufti amekuwa ni mtu ambaye amejitolea sana kunipigania, na hasa wakati imetokea tatizo Zanzibar. Hawa jamaa zenu hawa hawakuanza kumshambulia Msigwa leo. Nilikwenda Zanzibar. Nilipofika Zanzibar, watu wengi sana wakavutika na mimi, wakawa wanakuja kupata matibabu kutoka kwangu. Lakini rafiki yangu mmoja ambaye yupo mpaka sasa, Mzanzibari, anaitwa Shihabu, ambaye yeye alijitolea ofisi, gari, kila kitu. Aliniambia neno moja, akaniambia Wazanzibari ni ndugu zangu na wajua. Chukua rekodi zote mwanzo mwisho. Na kweli tukafanya hivyo, watu wote. Na huyu ndo pekee alioni challenge. Alichukua gharama za watu 50 akawapima kabla na baada, na ushahidi tukawa nao. Sasa walivyoona watu hawaendi mahospitalini kwao kwa sababu wanakwenda kwa Msigwa, wakaandaa kesi. Kesi inasema T.R.Msigwa anawazuia watu wasile dawa zao. Wakaandaa kesi vizuri sana Wazanzibari hawa. Wakaipeleka Wizara ya Afya. Wakati huo waziri wa Wizara ya Afya alikuwa Babu Juma Duni. Lakini bahati nzuri mimi napendwa na wengi kwa sababu nawasaidia wengi, hata mle mle kwenye maofisi zao wengi ni wagonjwa wangu. Mmoja akasema hapana, mimi siwezi kushiriki dhambi hii. Akanitumia taarifa, nami nikampigia simu Juma Duni, nikamwambia mezani kwako kuna taarifa A, B, C. Wewe umejuaje? Nikamwambia hamna mtachofanya Zanzibar, mimi nisijue. Basi nilipotoka hapo nilikwenda kwa Mufti Simba. Nikamkuta yupo. Nilikuwa na jaziba kidogo. Mufti nakumbuka neno la Kiingereza nililosikia kwake, cool down, cool down. Basi nikatulia pale, akaita chai ya maziwa na mama yetu ambaye ndo mke wake, tukawa tunakula na karanga, tunakunywa chai ya maziwa. Akaanza kunihadisia namna gani alivyokuwa anauza juisi Shinyanga. Akanieleza juisi ilivyokuwa inakwenda na ikawa maarufu, na hatimaye wakafanya vitimbwi kuhusu juisi ile.
Akanipa story, dhamira alikuwa anani please kutokana na kile kilichoandaliwa Zanzibar. Baada ya mazungumzo yetu ambayo yalichukua takriban masaa 6 hadi saa 6:30 usiku, akaniambia mwanangu, nenda Zanzibar. Mimi nikatoka Dar es Salaam nikiwa na mwandishi mmoja wa habari, nikiwa na mwanasheria, nikiwa na wenyeji wa pale Zanzibar, tukaenda mpaka Baraza la Tiba Asili. Nikamwambia jamani, nimekuja nasikia kuna Msigwa akafanya ABC. Wakasema hapana, sisi hatuna, na tungekuwa na kesi hiyo tungekuita. Basi akasema labda nendeni chombo chao kile cha kuzuia maambukizi TACAIDS, no so TACAIDS. Wana chombo chao pale na iko karibu tu. Wakati ule kuna container pale. Kutoka pale na Wizara ya Afya ni karibu, na ile ofisi ya watu wa ukimwi ni karibu. Nikaenda pale. Nikafika pale akanambia bwana, sisi kwa kweli hatuna taarifa yoyote, na kwa kweli ungekuwa na shida tungekuita, lakini tunaona katika watu tunawasikia wewe tunakuona ni mtu mwenye uelewa mpana, mwenye ujuzi mpana, tulikuwa tunatakiwa tukuombe ili wafundishe watu wengine. Tukastaajabu, lakini tukasema safari yetu haishii hapa, inaishia kwa Juma Duni. Tukaenda mpaka kwa waziri wa afya wa serikali ya Umoja wa Kitaifa wa watu wa Zanzibar. Wakati huo ndio serikali ya kwanza ya ushirikiano wa vyama viwili katika kisiwa kile cha Unguja. Tukaenda kwa Juma Duni na timu yangu yote ya watu takriban 6. Juma Duni nilimpenda sana, na nilimpenda kwa sababu kuu moja, si mbabaishaji. Alivyoona nimekuja, Dr. Msigwa karibu bwana, akamwita katibu mkuu, akaita wale watu wote, tukawa kwenye meza moja. Akaambia Msigwa, mlikuwa mnasema ndo huyu hapa, zungumzeni, thibitisheni. Unajua kulikuwa kuna fununu, kuna mtu akaongea ongea maneno ya usuto usuto, hana kichwa la miguu. Ikafikia zamu yangu. Mimi ni mtulivu sana, wasikurupuki kujibu hoja bila kuruhusiwa. Ilipofika wakati wangu nikamwambia, kwanza mimi nasikitika sana kuona kuna watu wanaitwa viongozi wana akili kama hizi. Na tukiwa group lote tumekaa pale. Kwa nini? Nikamwambia kwa sababu kiongozi unasema uongo, umeaminiwa taasisi unasema uongo. Mimi nilifikiri nakuja hapa napewa, naoneshwa vithibitisho. Ni dhana tu, unaunda kitu ambacho hakipo. Nikamwambia Juma Duni, sikiliza nikwambie. Nikatoa zile dokumenti zote. Nikamwambia nilikuja Unguja tarehe fulani, nilifikia nyumba fulani, Mzee Septi ambaye alikuwa mkuu wa chombo cha habari cha Zanzibar alinileta wizarani, naye alisema hivyo Wazanzibari sisi tunawajua. Tukaja akaambiwa fanya kazi, nikafanya kazi, lakini tulichukua rekodi zote. Kabla hujaja kwangu uliandika kwa maelezo, na nikatoa maelezo yao, nikatoa picha zao, nikatoa vipimo vyao. Nikamwambia nionesheni mtu hata mmoja ambaye alidhurika au nilimshawishi anitafute. Wakana hawaji. Nikamwambia sikiliza, hili limeandaliwa na huyu, hawa wagonjwa wamepewa 400,000 ili waseme mimi na wakataza kula ARV. Uongo una mwisho, tendeni kazi, msiwe waongo. Sasa leo mnaumbuka, hakuna chochote ambacho mmekiandaa ambacho kipo. Basi katibu mkuu kipindi kile akaniambia, basi Msigwa, tunaomba radhi, wewe kaendelee na shughuli zako. Nikatoka pale, tunapeana mikono, mimi nikaendelea kufanya kazi zangu. Kwa nikafanya kazi Zanzibar, kisha nikarudi kwa Mufti, nikamhadisia Mufti story yote ile ambayo ilitokea katika kisiwa kile cha Zanzibar. Mufti akasema bwana, hii ndo dunia, tukashauriana pale. Basi nikaendelea na kazi yangu, na kila lililokuwa zito likinikuta au mitego iliyokuwa nikiandaliwa, mtu nilikuwa namkimbilia kuzungumza naye, ambaye alikuwa kwa kweli moyo wake, kwa mtazamo wangu, nilikuwa najua kabisa moyo wake uko kwangu, kutokana na jinsi alivyokuwa anaongea na mimi. Alafu nilikuwa sina appointment kwake, na tukikaa tunazungumza mambo mengi sana, mambo mengi sana. Na hata siku ambaye amezidiwa nilikuwa naye hospitali, ambayo ndo kesho yake anafariki.
Nilikuwa naye nikamuinua, tukazungumza, tukazungumza, akanieleza maneno, kumbe ndo alikuwa ananiaga. Asubuhi sikutoka kwa sababu ya unajua Mufti mie hakunizaa. Mufti Simba na Mtumwa Seleman ambaye alikuwa Mwanza ni wazee wetu, walikuwa kitu kimoja. Mdogo wake Mufti alienda kusoma kwa babu yangu Mtumwa Seleman Mwanza, lakini akawa hana nidhamu. Mufti Mtumwa Seleman akamfukuza. Yote haya akanihadisia Mufti. Wakawa karibu sana wazee wale wa zamani, walikuwa hakuna bora, alikuwa anamuona mwenzake bora kwa jinsi history walikuwa wananihadisia. Hakuna mmoja alikuwa anajiona yeye ndo mjuzi au bora, hapana. Kwa hiyo aliposikia mimi ni mjukuu wa Mtumwa Seleman akasema, da, hapana, wewe siwezi nikaruhusu ushambuliwe na mimi nipo. Kwa hiyo akawa karibu na mimi muda wote kwenye kila kitu, tukawa tuko pamoja. Na mimi hata kwenda nje, kwenda wapi, nikawa nimezoea lazima nikamuage, anitilie fatha ndo nitoke niende zangu. Kwa hiyo nilivyomaliza research yangu na nilivyofanikiwa na ushauri wake, usia wake kwangu, ndio umepelekea kunipa ujasiri na kunifanikisha zoezi ambalo nilokuwa nalo. Na hata nikitaka kuyumba kifikra, nikitulia nahisi kama ile message au ule ushauri aliokuwa ananiambia unarudi kufanya kazi kwenye akili yangu na kuwa mtulivu na naendelea na shughuli zangu. Kwa hiyo nikaona lazima nipite Shinyanga, nisome angalau Kulhuwallahu tatu, Mwenyezi Mungu iwe sababu amuondolee adhabu ya kabri. Lakini Kigoma tumefanya dua takriban, tumealika watu zaidi ya 400. Tumesoma, tumefanya kila kitu na tumekula, tumeaga, lakini nikasema hapana, haitoshi. Lazima niende kwa Mufti alipolala, nipaone na nimuombee dua. Naamini kwa uwezo wa Mungu, kwa hicho kidogo nilichokijua, Mwenyezi Mungu iwe sababu ya kumuondolea adhabu ya kabri, na kaburi lake iwe ni bostani katika bostani za pepo. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, kwa sababu mafanikio yangu yanachangiwa na 85% kutoka kwa msaada wake, na si mtoto wake. Hakuna mtoto wake aliyomfundisha wala alimueleza yale naamini alionieleza mimi, kwa sababu hata siku moja nilikwenda nikawauliza watoto wake, bwana, kuna chochote mzee aliwafundisha? Akaniambia hakuna. Kwa hiyo ni namna gani alionipenda, alinithamini na alinijali, na nashindwa kuliacha hilo kwa sababu yeye hayupo. Ndio maana nimesafiri kutoka Kigoma nimekuja Shinyanga na nimefarijika, nimekutana na watu Shinyanga ambao walikuwa ni wagonjwa wangu ambao tumekutana nao, walikuwa mimi wananiona kwenye mavyombo haya ya YouTube na Facebook, lakini mimi nilikuwa sijawaona. Lakini tumezungumza, tumebadilishana mawazo, tumepima, kila kitu ni kizuri. Mungu akipenda kesho nitaelekea Singida. Singida pale nitakuwepo Jumamosi na Jumapili. Mwenyezi Mungu akipenda nitaelekea Dodoma. Dodoma nitakuwepo pale siku ya Ijumaa tatu, Ijumaa nne na Jumatano. Alhamisi Mungu akipenda nitakwenda zangu Dar es Salaam. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atanijalia haya ninayoyapanga yatakuwa hivyo. Hii ni nukta muhimu ambayo nilikuwa nimeizungumza na nimepiga video pale hata dakika 2-3 ambayo nitaipeleka YouTube na nitaipeleka Facebook kama kumbukumbu nilikwenda kumtembelea mzee wangu Mufti Isa Shaban Simba. Kuna nukta mbili za mwisho katika mazungumzo yangu haya machache katika siku ya leo nikiwa mkoani Shinyanga kwa ndugu zetu Wasukuma hawa ambao ni mji wenye kilimo, wenye madini mengi, lakini ukiutizama mji wenyewe ndo si busara kusema kila unaloona au kila unalojua, lakini almuhimu nipo Shinyanga. Nukta ya kwanza ambayo ningependa kuizungumza, tatizo lilokuwepo linaoshamiri katika nchi za Afrika ni ukosefu wa mtazamo, yani ni mtazamo hafifu.
Kwa nini nasema ni mtazamo hafifu? Jana nilikuwa nasoma gazeti fulani, si ningependa kulitaja jina, wanazungumzia vipimo vinavyokuwa holela kwenye mitandao. Mwandishi yule kafanya research ya kutazama kwa nini watu wanapima, kwa nini mtu anakutana na mtu na nini bila kupima, akathibitishe. Nilivyoisoma ile taarifa yote mwanzo mpaka mwisho, nilichogundua kilichojificha mle ni vitu vitatu muhimu. Kitu cha kwanza, mtazamo hafifu. Kitu cha pili, choyo. Kitu cha tatu ni kuendeleza propaganda isiyokuwa na tija kwenye jamii, kwa mtazamo wangu. Kwa nini nasema haya? Mwandishi anasema unachukua kwa nini mtu na mteja wake, yani wale dada zetu wanaofanya biashara kujiuza na wale kaka zetu wanaonunua kazi hiyo, mtu anataka kwanza kupima, akigundua mistari ni miwili, yale anakuwa na mashaka, anakuwa na masharti katika mahusiano yao. Anachotaka lazima tuende tukathibitishe hospitali. Ndio pointi yake katika mazungumzo yote hayo. Swali langu moja ambalo mimi nikawa najiuliza, hivi hospitali kuna kipimo zaidi ya kile wanachotumia au kuna aina nyingine ya majibu tofauti na yale yanayotokea pale? Ni kitu hakuna. Lakini kumbukeni, mlishapitisha sheria ya watu kujipima, na mtu akijipima anajipa matumaini na anajilinda zaidi, kwa sababu anajua yupo kwenye hali gani na anatakiwa afanye nini ili aweze kuchukua hatua madhubuti. Kwa sitaki kuingia sana huko kwa sababu najua wapi wanaelekea, lakini huwezi kuziwia ukweli kwa mikono, haiwezekani. Wakati mimi nakuja Kahama, kuna dada nilikutana naye nikampima. Taswira yake ilibadilika, alivyokuwa ananiwaza na majibu aliyoyapata ilikuwa tofauti. Kadhalika vile vile nilipofika Shinyanga, kuna watu walitoka Mwanza tukakutana nao. Nilivyowapima, maneno yalikuwa yanatoka kwenye kinywa chao, Mwenyezi Mungu akupe miaka mingi zaidi, kwa sababu umeturejeshea furaha na umetuondolea hofu kubwa na kero. Na wanakiri kweli wanateseka kula vidonge kila kukicha. Hakuna mtu analiweza hilo, na dhiki ni kubwa. Kwa hiyo nyie, mimi ningewashauri mtafute suluhisho. Ni namna gani mtawaondolea wagonjwa hawa dhiki waliokuwa nayo, ili nafsi yao iwe, yani wapate taafifu kutokana na changamoto walizokuwa nazo. Leo ukigundulika wewe ni positive, ni ngumu kuwa na mtu, kwa sababu anahisi atapata ile message kutoka kwako, safari yake ya maisha itakuwa ngumu. Kwa hiyo watu wanakosa amani, wanakosa uhuru kwa sababu ya ile mistari miwili. Sasa T.R.Msigwa anaonesha ni namna gani ameleta ufumbuzi huo. Wewe unachoendelea kufanya ni namna gani unatengeneza mazingira ya kukwamisha ukweli ulio wazi. Ni kitu hakiwezekani, unapoteza muda wako bure bure. Wewe unafikiria ugonjwa huu hadi leo ni miaka 40 huko katika taifa hili. Kuna mtu alizaliwa nao, kuna mtu aliambukizwa kimakosa, kuna mtu mwenyewe hajui aliupata wapi. Kila mtu yupo katika hali ambayo sintofahamu, lakini sasa amekubali kwa yeye ni mgonjwa. Anachotafuta sasa ni taafifu ya afya yake. Jana saa 11 nilimuuliza kaka mmoja aliyotoka Mwanza, kwa nini ulimtafuta Msigwa? Akanambia nimechoka kula vidonge, alafu nashindwa hata kumwambia mama yangu, na mimi ni msaada mkubwa kwa mama yangu. Ndugu zangu sioni sababu ya kuambia, lakini mama yangu nataka nimwambie, lakini nikimwambia inaweza ikawa ndo sababu, so mimi ni msaada mkubwa kwake. Kasikia mimi niko hapa Shinyanga, ametoka Mwanza amenifuata. Tumepima na nimepata mafanikio mazuri ndani ya mwezi mmoja na kitu hivi. Nimemsaidia uelewa, amefurahi na ameshukuru na ameniombea kutokana na mafanikio anayoyapata. Sasa choyo na wivu ndo kinaendelea kutafuta ni namna gani tutamdhibiti Msigwa.
Ndio inakuja masuala ya vipimo, inakuja masuala hivi, kwa sababu tokea mwanzo haya T.R.Msigwa kabla hajaonesha, hakuna profesa yote nchini aliotoa ufumbuzi ni namna gani tunaweza kuondoa mistari miwili na mtu akawa negative. Hakuna tokea taifa lipate uhuru. Hakuna profesa wa chuo kikuu wala wa Muhimbili wala sehemu nyingine yoyote. Kila mtu anasema ukiwa positive huwezi kuwa negative. Na hii ni message imetengenezwa na wazungu na watu wa kimagharibi. Mmeshindwa kutafakari kwa kina ni namna gani mnawasaidia watu wenu, mmeshindwa kuwaambia watu wenu namna gani mnapambana ili kuleta taafifu, lakini kazi yenu ni kutengeneza mikakati ya kuwadhibiti watu wanaowazidi fikra na akili kwa sababu tu ya shahada ambazo hazina tija. Kwa nini nasema hazina tija? Mimi nilikuwepo tokea enzi ya Mwalimu Nyerere katika taifa hili nikiwa na akili tamamu. Nilikushuhudia kura zile za sehemu moja na sehemu moja hakuna. Hadi leo sijasikia, huenda mwenzangu umesikia, si vibaya ukanijulisha. Sijasikia kuwa tofauti ya vitunguu swaumu na tangawizi. Sijasikia profesa yoyote katika taifa hili ametoa ufumbuzi kutokana na ugonjwa ulioingia katika taifa hili. Mimi sijasikia. Kama mwenzangu umesikia, si vibaya ukanielimisha. Bwana, kuna profesa fulani alitoa ufumbuzi wa ugonjwa fulani katika taifa letu. Kwa hiyo mwenye ugonjwa wa kansa au wa sukari au HIV atatibiwa kwa mujibu wa dawa iliyotengenezwa na Mtanzania mwenzetu katika taifa hili. Kwa hiyo hakuna. Na hili linawauma sana, hawana jinsi tu, wanatafutia namna, lakini ni ngumu, hamtofanikiwa kwa sababu kwanza tunafanya kazi kwa nia safi. Pili, hakuna uongo. Tatu, tunaamini mbele yetu Mungu yupo, na huyo ndo anayetusaidia. Anatusaidia na tunaweza kufanya kila linalowezekana. Wewe fikiria watu 30 kwa miaka 10 iliyopita, ripoti yao ambayo niliambiwa na profesa mmoja pale Muhimbili ilikuwa ni milioni 300. Watu 30. Sasa angalia T.R.Msigwa, tumekwenda hivyo hivyo kidogo kidogo hadi tumefunga sasa bila kuomba msaada kwa mtu yeyote. Sana ni wagonjwa wangu, Msigwa uko sehemu fulani na kutumia petroli, Msigwa uko sehemu hivi na kufanyia hivi, kutokana na jinsi ambavyo watu wananufaika. Leo kuna kijana mmoja ni mwaka wa 9 sasa hajala karanga, mwaka wa 9, na mkewe hana maambukizi kwa sababu tulimpa zile, nikamwambia meza, kutokana na jinsi alivyojitolea kuisaidia 4A9 kipindi hicho. Na mimi nikamwambia hutopata tatizo hili na hutoambukiza na hutoambukiza. Huu mwaka wa 9. Watu wa namna hii wanaona ukweli. Dodoma kuna mtu mmoja, singependa kutaja jina lake wala wasifu wake. Yeye anakwenda, kagundulika ni positive, akanitafuta, akaanza kutumia dawa. Alipotumia dawa yangu, kipato na mazingira sio rafiki, lakini akawa hali karanga. Anakwenda anachukua karanga anaweka, anapimwa, anaambiwa unaendelea vizuri, anaambiwa hivi hadi mwaka mzima, mwaka kasoro mwezi mmoja. Akaambia dawa unatumia dawa vizuri, hongera. Lakini yeye dawa zile hatumii, anaziweka. Lakini mimi nishamsahau, akanipigia simu akaambia, Msigwa, Mungu akubariki sana. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, bwana, mimi nilikuja kwako mwezi wa 3 mwaka jana, nikachukua dozi moja nikatumia, lakini kipato haikuwa sio rafiki. Nikawa nachukua zile dawa sizili kwa sababu zinanikera, naziweka ndani. Nikipigiwa simu na kwenda, wanachukua damu, wananipima, wanaambia unaendelea vizuri. Nimefanya tafiti hiyo mpaka muda wa mwaka kasoro mwezi mmoja. Nimekwenda, wamenipa hongera, uko vizuri. Hivi hawa watu wanatufanya sisi wenda wazimu. Ndio maana nimekupigia, Mungu akubariki. Akaniombea dua zake pale. Kikubwa nilicheka sana. Watu wa namna hii wanatafuta ukweli uko wapi, lakini wanatafuta namna gani watajinusuru kutokana na mazingira waliokuwa nayo. Kwa hiyo ukweli hauzuiliki, uongo una mwisho. Mimi ningekuwa kuna hata nukta moja ya uongo katika kazi ninayoifanya, si ningekuwa hapa nilipo.
Kwa sababu kuna watu wanatengeneza kila aina ya mtego, lakini kinachonifanya wasini ataki niko katika ukweli, na kila hatua Wizara ya Afya niliipa taarifa kwa habari, kwa barua na vielelezo tokea naanza tafiti, na kila ninapokusanya maoni niliwapa wizara, niliwapa waziri mkuu, nilimpa rais. Na hata nilipokwenda kutafakari kwa nini tunataka kuondoa mstari mmoja, nilimwandikia katibu mkuu kopi, nikamwandikia mkuu wa nchi, ni namna gani tumeweza kuondoa mstari mmoja kwa 90%. Ukifata dawa kwa uadilifu lazima uwe negative, lazima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa negative kama utatumia kwa uadilifu. Na ni lazima utumie maji saa 12 asubuhi, saa 1 lazima utumie Chamin Tea, saa 2 lazima utumie 4A9 kutokana na unga wa vitu vile, hata kama si hatukukupa, lakini tengeneza unga unatokana na vitu hivyo. Saa 3 unatumia 4A5. Ukifanya hivi haiwezekani ule mstari kuwepo, haiwezekani hata kidogo. Na sasa hivi naamini kwa muda wa siku 10 au 15 kama utakuwepo, utakuwepo kwa 3-4%, lakini utapungua. Kinachopunguza ni nini? Tafsiri yake virusi au mzigo uliokuwa ndani ya damu umepungua kwa asilimia kubwa sana. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kuyasema haya katika kipindi hichi, nikiwa mkono wangu wa kushoto ndipo alipolala mzee wangu, mwalimu wangu, mshauri wangu, na hapa nahisi kama ndo machinjioni, na mbele yangu kuna soko. Sasa narejea sehemu nikapumzike kwa niaba ya kusubiri ibada ya sala ya Ijumaa na kupumzika kwa niaba ya kujiandaa na safari kuelekea Singida. Niwaombe ndugu zangu mliokuwa katika Singida, tukutane, tuzungumze, njooni na vipimo vyenu tupime mbele yangu. Mimi kazi yangu ni kurekodi tu, sina kazi nyingine, ili kuthibitisha kile ambacho kilichofanyika na kilichokuwepo. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.